Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Imam Muslim bawaba lahu, Imam Muslim katika kitabu chake cha hadithi ameweka mlango kwa unwan bayan anna likulli baladin ru'yata, kubainisha kuwa kila mji una mtazamo wake, kila mji una mwandamo wake. Wa Tirmidhi, na Tirmidhi ameweka mlango ma jaa likulli ahli balad li ahli baladin ru'yatuhum, ya hadithi zilizopokelewa kuwa kila watu wa mji wana mwandamo wao. Walam yu'thar, wala haijapokelewa athari yoyote kutoka kwa makhulafa ar-rashidin wala masahaba kuwa wao walikuwa wakiwatuma wajumbe waende miji mingine wakaangalie kama wao wameuona mwezi au hawajauona. Ikiwa hii ndiyo sheria, ukiandama mwezi sehemu yoyote Waislamu wafunge wote popote watakapokuwepo. Haikuwa aula kwa masahaba wa watume wajumbe wakaangalie wakasikilize habari za miji mingine wameuona au hawajauona. Wahum khairu qurun, na wao ndio waliokuwa bora na wema zaidi, na wao ndio wenye kuichunga dini zaidi kuliko sisi. Tambua kitu kimoja kwanza, kuna baadhi ya hukumu za kisheria zinafungamana na zama na muda na miezi maalum, kama vile ilivyo sala. Ikichomoza alfajiri ya kweli, watu wanasali alfajiri, wanajizuia na kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jua likifika katikati likielemea magharibi, adhuhur dakhal, salatu dhuhuri imeshaingia tayari, watu watasali. Jua likizama, anafungua mwenye kufunga, atakula na salatul maghribi ishaingia. Lam yaqul ahadan, hakusema yoyote kuwa alfajiri ikichomoza sehemu yoyote katika miji iliyokuwepo basi nao itawajibu Waislamu wote na wao waache kula. Wala hakusema yoyote kuwa jua likielemea magharibi sehemu yoyote basi ya dhuhuri itaingia katika miji yote. Na wala hakuna hata mmoja aliyesema jua likizama sehemu yoyote basi Waislamu dunia nzima itawajibikia wao wafungue na wasali magharibi. Limadha nufariqu baina salati wasiyam? Kwa nini tunatofautisha baina ya sala na funga? Kwa kigezo gani? Kwa kipimo gani? Tukasema kwenye sala kila mtu atafata sehemu yake, lakini kwenye kufunga la, tutakuwa sote pamoja. Wama hujjatuhum, na hoja yao ni ipi? Utakuta wengine wanasema kuna baadhi ya miji tumathilu lislam, inawakilisha Uislamu. Man qala laka hadha? Nani aliyokuambia kuna baadhi ya nchi ndio zinazowakilisha dini yetu? Nani aliyokuambia kuna baadhi ya mikoa au miji ndiyo inaowakilisha Uislamu? Kwa hiyo inatuwajibika sisi kuwafata wao. Uislamu sehemu yoyote, zama zozote itafanyiwa kazi na inafaa kufanyiwa kazi sehemu yoyote, hakuna sehemu maalum. Wallahi, ukiwaangalia hao mnaosema wanamathilisha Uislamu, alaibu kulla alaibu asla, aibu iliyokuwa ya hali ya juu, wameiacha dini saa hivi, tuwafate na wao kwa sababu wao ndio wawakilisha Uislamu. Mwingine atakuja atakwambia tauhidul umma, lazima umma wa Kiislamu uwe na umoja, uwe na ushirikiano, tusitengane. Huko nyuma ilikuwa nchi zote zilizotawaliwa tahta rayatin wahida, ilikuwa iko chini ya bendera moja. Kiongozi wa Kiislamu alikuwa ni mmoja, khalifa. Pamoja na hivyo hakukuthibiti kuwa walikuwa wakifunga wote pamoja. Sasa hivi kila nchi ina kiongozi wake, kila sehemu ina mfumo wake na nidhamu zake. Kwa nini walazimisha watu wawe pamoja? Waman qala lak, na nani kakwambia kwa kufata kufunga ndiyo twawa pamoja? Kwa kuwa tufunge pamoja ndiyo nguvu ya Waislamu. Wahdatuna fi ittibai llah wa ittibai rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umoja wetu na nguvu yetu ipo kumfata Allah subhanahu wa ta'ala na kumfata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wama kana limu'mini wala mu'mina, wala haikuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah na mtume wake wanapokidhi na kuamrisha jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wakawa wao sasa wana khiari, waamue wafanye au waamue wasifanye. Hawana khiari, ni amri ya Allah, ni amri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha. Fa amrun, bali ni amri kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau kana ijtihadun min, lau kana ni maoni yake asingesema tulivyoamrishwa, kwa maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kaamrisha hilo jambo. Ukija ukinambia kuwafunga ili tupate kuwa wamoja, na mimi nitakulazimisha nikwambie basi na sala pia tuwe wamoja.
Adhuhuri ikifika muda lishaelekea jua sehemu fulani, ni Qatar, ni Bahrain, ni Saudia, ni Oman, na sisi tusali adhuhuri, hatui wamoja? Ikiwa kigezo chako ni tauhidi al-umma, ikiwa hoja yako ni kuwa umma uwe mmoja, basi kuna mambo mingi sana itabidi sasa yawe pamoja, na haiwezekani. Likulli baladin ru'yatu, kila mji na kila sehemu wana mwezi wao, wana muandamo wao. Hakadha amala biha salaf, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanyia kazi wale waja wema walio.